Wa taarifa mbalimbali za Afrika Mashariki, lakini pia tutakuja kuangazia yale ambayo yanajiri kwenye ukanda huu wa Afrika na duniani kwa ujumla. Yote hayo yanakujia kwako na uchambuzi wa kina kwelikweli kutoka kwa Leonard Chakupewa Soza, yupo hapa tayari kwa ajili ya hilo bana.
Oh yes. Naam.
Sasa tuanzie pale nchini Kenya ambapo miongoni mwa taarifa iliyopo pale Kenya ni ule muungano unaotajwa wa ODM dhidi ya serikali.
Okay.
ODM unajua hawatakuwa na mgombea urais.
Naam, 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 naam.
Mgombea wao urais ni William Ruto. Sasa jana rais wa Kenya William Ruto anasema bana, tangu ODM wajiunge nao mambo yamekuwa mepesi sana serikalini.
Okay.
Tangu ODM walivyoamua kujiunga nao mambo yametiririka kuwa very soft.
Wow.
Huyu hapa
Our brothers and sisters in ODM did not find it any difficult when we decided that we were forming a broad-based government, because in the agenda we were implementing, they could see their own plan in ODM, the plan they had gone to the election with, being implemented in part by our administration. And I want to say to my friends, my brothers and sisters in ODM, thank you very much for putting the interests of the nation ahead of other interests. I stand here today to say I am very, very proud of my former party. Yes. And you, led by my brother Raila Odinga, and now my elder brother Oburu Oginga, will go down in history as a party that when the nation was at crossroads, you chose to point forward for the nation.
baba mkwe wetu huyo William Ruto.
Kwa hakika ni baba mkwe wetu kutokana na tukio la hivi karibuni ambalo unaweza ukasema linaiunganisha Tanzania kijamii na Kenya. Na kwa wale wasiofahamu ni kwamba kijana wa Kitanzania amemchumbia mtoto wa rais wa nchi hiyo Bishalin.
Ndio shakuwa baba mkwe wetu huyo. Sasa Oburu Oginga, kabla hatujajadili vizuri huu muungano wao huu, anasema kabla hawajaamua kuungana na ODM kipindi hicho na kukubali kuingia serikali, walikuwa wanamuona William Ruto kama shetani.
Bwana hii
Anasema alikuwa shetani kweli kweli kwetu sisi, machoni kwetu, lakini tuliamua kuungana naye.
And Mr. Speaker, Your Excellency, Mr. President, many people admire us. They want to copy what we are doing. But we deliberately and consciously decided that our country will not go to the dogs when some people went to the streets to try to change the government through the streets. We said government should not be changed through streets, through demonstrations. Government must be changed through the ballot. And we believed in the stability. So when there was a little shake, we said, no, let us come in and join President Ruto, because looking at the options then, there was no anybody who was better than Ruto. Even if we still thought he was a devil, he was a better devil than the other devils.
Sema sawa, tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kwa watu wengine, lakini tulipotazama sawa, tulikuwa tunamuona kama ni shetani, lakini Alikuwa ni shetani mzuri kuliko mashetani wengine. Lakini pia Oburu Oginga anasisitiza kwamba muungano uliopo wao na serikali hauwezi kukimeza chama hicho. Ndio kumekuwa kuna huo wasiwasi kwamba chama kimeisha, kwamba ndio kimeondoka. Anasema bana, muungano huu hamtaamini, chama hakiwezi kumezwa na watakaa kujadili namna gani chama hicho kitashirikishwa, lakini kitabakia kuwa na power yake ile ile.
Okay.
Naona sauti yake kidogo imekuwa na changamoto, lakini yeye ndo anasisitiza hivyo kwamba chama wale mnaosema ODM ndo imepoteana kama kakimaliza William Ruto anasema hapana, chama kipo.
Mimi si kwenye siasa kwanza ni lolote linawezekana. Nimezungumza hili mara nyingi na sishangai muungano huu kwa sababu unatokea katika wakati ambapo kwa upande wa William Ruto na UDA yake wamekuwa wakikabiliwa na ukosoaji mkubwa tangu walivyounda serikali mwaka 2022, na katika kipindi kama hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu kuongeza nguvu kwa ajili ya kujiweka katika nafasi nzuri ya ushindani kisiasa ni muhimu sana. Lakini kwa ODM, ODM si mara ya kwanza kufanya handshake. Handshake au unaweza kusema kuweka mpira kwa pani na kuungana na serikali ni utamaduni ambao hata kipindi cha mtangulizi wake kama kiongozi mkuu Raila Odinga umekuwa ukifanyika. Sasa kwa muktadha wa shetani, ushetani wake umekuwa ni wenye nafuu kidogo kuliko mashetani wengine. Hizo ni kauli za kisiasa ambazo ni kawaida sana, hasa hasa inapokuja katika ile hatua ya unajua kutafuta kurasimisha maamuzi yenu, kwa sababu ODM huu si uamuzi ambao unakubaliwa na wanachama wote katika chama hicho. Utakumbuka baada ya kifo cha Raila Odinga kulikuwa na mpasuko ukianzia kwenye uongozi wa ndani, nani awe kiongozi mkuu wa chama baina ya Oburu na wengineo, lakini baadaye Oburu ndo hivyo akawa ameshika hatamu hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hatua hii ambayo wanakuja nayo ya kujiunga na serikali, wako ambao wanaipokea katika sura ya hiki kitu gani? Sasa katika kutafuta kujustify maamuzi hayo mbele ya wanachama wao, ndio maana unaona wanajaribu kusema ndio tulikuwa tunamtukana Bwana Ruto, tulikuwa tunamuona ni shetani, tulikuwa tunamuita kila aina ya majina mabaya, lakini tumeona kwamba baada ya kutafakari tulikuwa kama tumepotoka. Ushetani wake tumekuja kuangalia kwa bayana.
Anasema hata kama ni shetani basi ni shetani mzuri kuliko wengine ambao tunawaona
Ukiangalia madaraja ya ushetani huyu
kidogo ni mzuri.
sasa
Siasa.
siasa. Kwa hiyo ndio maana nikasema pale mwanzoni kwamba katika siasa hasa hasa katika bara la Afrika lolote linawezekana. Aliyekuwa adui leo hii kugeuka kuwa rafiki ni jambo la kawaida. Aliyekuwa rafiki leo kugeuka, nani aliyekuwa anajua kwamba kwa mfano kwa kombo iliyotengenezwa na Rais William Ruto na Rigathi Gachagua kwenye uchaguzi mkuu wa 2022, miaka mitatu minne baadaye wangekuja kugeuka maadui wakubwa mpaka kufika mahali kuanza kuzungumziana kwenye majukwaa namna hii, Rigathi akiwa DCP na Ruto akibakia serikalini kama kiongozi wa chama kikuu kinachotawala sasa hivi. Kwa hiyo kwenye siasa urafiki na uadui inategemea umesimama wapi na wakati gani.